Kwa jina naitwa Moses Mbambe. Ninasimamia sehemu ya usajili wa bidhaa za vyakula pamoja na vipodozi pamoja na majengo ambayo yanauza, kuhifadhi, kusambaza bidhaa hizi za chakula na vipodozi. Leo ningependa nizungumzie kuhusiana na vipodozi. Kipodozi ni kitu chochote ambacho tunatumia aidha kupaka, aidha kupulizia ama kujifukiza katika mwili wa binadamu kwa lengo la kusafisha, kuboresha muonekano, kumfanya mtu avutie na kadhalika. Lakini zile bidhaa ambazo zinatumika aidha kutibu ama kuzuia magonjwa ama kugundua magonjwa, bidhaa hizo haziwezi kuwa vipodozi. Lakini vile vile vitu ambavyo vinatumika kwa lengo la kubadili muonekano wa mwili kama vile kuongeza makalio, kupunguza matiti ama kuongeza ukubwa wa maziwa ama tumbo na kadhalika, hivyo sio vipodozi. Kwa hiyo vipodozi ni vile vitu ambavyo vinamfanya mtu avutie kwa kipindi fulani. Sasa Shirika la Viwango Tanzania kazi yake kubwa ni kusimamia ubora na usalama hivi vipodozi ambavyo vinazalishwa hapa nchini, lakini vile vile ambavyo vinaingizwa kutoka nje ya nchi. Zipo malighafi nyingi ambazo zinatengeneza ama zinatumika kutengeneza vipodozi, lakini ziko ama vipo viambato vingine ambavyo haviruhusiwi kutumika katika kuzalisha vipodozi. Sasa sisi kama Shirika la Viwango tunafanya kazi kubwa sana na kuhakikisha vile vipodozi ambavyo vina viambato vyenye sumu haviruhusiwi kuingizwa nchini ama havizalishwi hapa nchini kwa lengo la kulinda afya za watumiaji wa vipodozi. Kumbuka kwamba vipodozi hivi vingi vinapakwa kwenye ngozi, na kama sasa vipodozi vile vikawa vina viambato vyenye sumu, vinaweza vikaleta madhara mbalimbali katika mwili wa binadamu. Sasa viko viambato ambavyo vimekatazwa ama haviruhusiwi kutumika katika kuzalisha vipodozi. Kwa mfano hydroquinone. Hydroquinone ni kiambato ambacho kimepigwa marufuku kutumika katika kuzalisha vipodozi, kwa sababu hiki kina tabia ya kuleta mng'aro wa ngozi ama kubadilisha rangi ya ngozi. Sasa madhara yake ya hydroquinone ni kwamba inaweza ikapenya kwenye ngozi na kuingia hadi katika mishipa ya fahamu na kusababisha ugonjwa wa mishipa ya fahamu hasa kichwani. Lakini vile vile inaweza kusababisha ugonjwa wa ngozi na kuathiri kwa ngozi pindi inapokuwa kwenye mwanga wa jua. Inaweza kaleta vile vile mzio wa ngozi. Kwa hiyo hayo ni madhara yatokanayo na matumizi ya vipodozi vilivyotengenezwa na kiambato cha aina hydroquinone. Lakini sasa hivi wazalishaji wengi wa vipodozi wameshajua kwamba hydroquinone hairuhusiwi kutumika. Kwa hiyo pale wakati mwingine wanaweka scientific name ya hydroquinone, kwa hivyo wakati mwingine watumiaji wanaweza wasielewe kwamba hydroquinone iko ndani. Hata wakati mwingine kwa gilibu wakaguzi wanaweza wasielewe kwamba kama hydroquinone ipo ndani, lakini hilo sisi kama Shirika la Viwango tumeshagundua, na wakati mwingine wazalishaji wanaandika hamna hydroquinone, lakini kimsingi ipo. Na sasa hivi wazalishaji walio wengi wanatumia kitu kinachoitwa kojic acid. Kojic acid inatumika hasa katika kuzuia utengenezaji wa melanin katika ngozi. Hii rangi nyeusi ya ngozi tunayoiona hii inasababishwa na hiyo melanin. Kwa hiyo kojic acid inakwenda kuzuia ama ya kuzuia utengenezaji wa hiyo melanin na kufanya ngozi inabadilika inakuwa nyeupe. Sasa asidi hii inaruhusiwa kutumika kwa kiwango fulani, yani kisizidi 1% katika kipodozi. Inapozidi 1% katika kipodozi ndio yale madhara yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo vile vipodozi ambavyo vinaingizwa nchini kutoka nchi mbalimbali, hasa nchi za magharibi, Ghana huko, huwa tunavipima kuangalia hiki kiwango cha kojic acid kisije kikazidi kikaleta madhara. Kwa hiyo sasa sisi kama Shirika la Viwango tunayo mifumo mbalimbali ambayo tunaitumia katika kuhakikisha vipodozi vyenye madhara havifikii jamii. Mfumo wa kwanza ni huu mfumo wa usajili wa hivi vipodozi, na tunasajili vipodozi ambavyo vinatoka nje ya nchi, na mzalishaji ama mwingizaji kabla hajaruhusiwa kuingiza nchini Anatakiwa kuwasilisha kile kipodozi na sisi tutakifanyia tathmini kuangalia zile viambato ambavyo vimetumika kama vinaruhusiwa ama viruhusiwi, kuangalia viambato kama vimeandikwa kwa lugha ambayo ya kisayansi, hivyo kumfanya mlaji asiwezi kujua kama kipodozi kile kina kiambato cha aina fulani ambacho kimepigwa marufuku, na tunavipeleka maabara kuvipima kwa vile viambato ambavyo vinaruhusiwa kwa kiwango kidogo. Kwa mfano kojic acid, kama nilivyosema, tunapima kiwango cha kojic acid. Kama mtu akikutwa na vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku, adhabu yake ni kubwa, adhabu yake ni kubwa. Anaweza akapewa, kwa mujibu wa sheria ya viwango, anaweza akalipishwa faini, compounding of offense wanasema, na hiyo mara nyingi huwa inatolewa na mkurugenzi mkuu wa shirika la viwango pale ambapo muuzaji akakiri kosa kwamba kweli hivi vipodozi ni vyake na hataki kupelekana mbele katika mikono ya sheria, basi anawajibika kulipa gharama ya shilingi milioni 20 kama faini ya kukutwa na vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku. Kwa hiyo utakuta pale ambapo atapigwa faini atalipa gharama husika milioni 20, lakini vile vile vipodozi vile vitakuwa vifanyeje, vimetaifishwa. Lakini sasa kwa upande wa gharama za kuteketeza mizigo, huwa mara nyingi sasa huwa tunashirikiana na halmashauri mbalimbali, kwa sababu wao ndio wenye madampo. Kwa hiyo tunapiga mahesabu ya gharama zile za kuteketeza mzigo husika, atalipa ile gharama ya kuteketeza mzigo husika. Kwa hiyo atalipa faini, atalipa gharama za kuteketeza, atakuwa amepoteza mali. Kwa hiyo ni hasara kubwa sana kwa mtu ambaye atakutwa na vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku.